India imesitisha kwa muda uuzaji na usambazaji nje ya nchi wa chanjo ya COVID-19 ya Oxford AstraZeneca baada ya maambukizi ya virusi nchini humo kuongezeka maradufu. Uamuzi huo unatarajiwa kuathiri vibaya mataifa zaidi ya 180 ambayo yako chini ya mpango wa chanjo ya COVAX. Haya yanajiri huku serikali ikiagiza watu wenye umri wa miaka 58 na zaidi kujumuishwa sasa kwenye orodha ya wanaotakiwa kupewa chanjo katika awamu ya kwanza ya zoezi hilo.
Taasisi ya Serum nchini India, mtengenezaji mkubwa wa chanjo, imechelewesha usafirishaji wa chanjo ya AstraZeneca katika nchi kadhaa zikiwemo Uingereza, Brazil na Morocco. Ripoti zikieleza kuwa usambazaji wa mwisho wa chanjo za AstraZeneca ulifanyika tarehe 18 mwezi huu. Uamuzi wa kusitisha usambazaji wa chanjo hiyo unajiri wakati India inakabiliwa na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, serikali ikiamrisha watu kusalia ndani ya nyumba zao katika baadhi ya miji baada ya maambukizi ya siku moja kufika watu 59,476, hiyo ikiwa ni idadi ya juu kuripotiwa katika kipindi cha miezi mitano sasa. Kwa mujibu wa mwakilishi wa shirika la afya duniani hapa nchini, Daktari Rudi Eggers, tuliyezungumza naye kupitia njia ya simu, ni uamuzi ambao haujawasilishwa rasmi kwao kutoka mpango wa chanjo wa COVAX, hivyo itakuwa vigumu kufanya mipango. Lakini iwapo ni kweli kuwa India imesitisha kwa muda usambazaji wa chanjo hiyo, dozi ambazo ziko nchini zitafaa Kenya kwa muda kabla ya India kuanza usambazaji na uuzaji tena. Kenya ilikuwa imepokea dozi 1,200,000 za chanjo kupitia COVAX na dozi 100,000 kutoka serikali ya India mwezi Machi, dozi milioni 2.5 zikiwa zimetarajiwa kuwasili nchini mwezi Aprili kusaidia uchanjaji wa watu zaidi katika awamu ya kwanza ya shughuli hiyo. Wizara ya Afya hii leo ikiwahusisha watu walio na umri wa zaidi ya miaka 58 katika orodha ya watu wanaofaa kupewa chanjo katika awamu ya kwanza. Sababu kuu ikiwa kama walivyonakili kwenye taarifa kwenye vyombo vya habari kuwa kundi hili la watu liko katika hatari zaidi ya kuugua sana na pia kinaashiria asilimia 60 ya vifo vya ugonjwa wa COVID-19. Na huku uamuzi wa India ukiibua maswali kuhusu iwapo Kenya iko katika nafasi ya kuhakikisha kuwa wale waliochanjwa awali watapokea chanjo ya pili, Daktari Rudi Eggers anasema kuwa ni vyema waliopewa chanjo ya kwanza kama AstraZeneca kupokea chanjo hiyo hiyo kwenye dozi ya pili, kwani hakuna utafiti wa sasa unaoelezea athari za kuchanganya chanjo. Kenya hata hivyo ingali katika shughuli ya kuidhinisha chanjo zingine zitakazotumika humu nchini ili kupambana na makali ya COVID-19 ambayo sasa imesababisha maambukizi 1463 hii leo kutoka kwa sampuli 8976, hilo likiwa ni asilimia 16 ya maambukizi. Watu 26 wamefariki hii leo na kufikisha idadi ya waliofariki hadi watu 2092. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.